Unaangalia Juu Media.
Hii imeandaliwa ili kupitia rasimu ya ripoti ya thamani ya kimazingira pamoja na ushirikishaji wa wadau mbalimbali wa mradi wa kukuza na kuendeleza uvuvi endelevu na ufugaji wa mazao baharini Tanzania, yaani kwa kifupi unajulikana kwa jina TASFAM, zilizoandaliwa na wataalamu wazalendo.
Hapa leo tunachokuja kuangalia ni jinsi gani tunaweza kuyarasimisha haya maoni yetu ili tukize yale matakwa ya Benki ya Dunia kutupa ufadhili wa huu mradi. Mradi wetu malengo yake makuu ni kuimarisha hali ya uvuvi pamoja na ufugaji wa mazao ya baharini katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana upande wa Tanzania bara, lakini vile vile na upande wa Zanzibar. Na mradi huu umeanza muda mrefu. Tumeanza kutengeneza maandiko tofauti, nafikiri hayapungui maandiko 5 mpaka 6, ambayo hayo ni matakwa ya Benki ya Dunia. Na haya tunayokuja kuyaangalia leo ni maandiko mawili tu katika maandiko ambayo tayari tumeshayapeleka Benki ya Dunia kwa ajili ya kupata mradi huu. Kwa hiyo tunapokamilisha vizuri andiko hili, itatusaidia kukizi vile vigezo vya kuweza kupata mradi, na mradi huu tunategemea utakuwa ni wa miaka 5 ambao utagusa hali za wavuvi wenyewe, wajasiriamali wote wa uchumi wa buluu, lakini vile vile masoko, pamoja na kuwajengea uwezo wataalamu wa ndani ili waweze kusimamia vizuri rasilimali za bahari.
Sheria gani yani inatuongoza katika kutekeleza mambo haya? Ziko nyingi sana, na katika document tumezieleza, kuna matrix hasa inaonyesha sheria hii ina linkage na nini, lakini kubwa kushinda zote kwa bara kuna hiyo Fisheries Management, National Environmental Policy ya 2015 na Fisheries Act ya mwaka 2003. Na kwa Zanzibar kuna Fisheries Act ya mwaka 2010, ingawaje sasa hivi katika review ili kuenda sambamba na muundo mpya wa wizara na vipaumbele. Sasa hivi kuna policy ya uchumi buluu na kadhalika, inahusisha na zile sheria nyingine za maeneo ya hifadhi.
Sasa nilikuwa nashauri sana wananchi na sisi mradi utakapoanza vizuri huu, basi tutekeleze vizuri na tuhakikishe tunalinda miundombinu yote ile ambayo tutapatiwa kwenye mradi, na pia tuwe makini katika kuhakikisha tuna uendeleza huu mradi baada ya kumaliza muda wake.
Mradi huu mimi nilikuwa naomba au pendekezo langu, unapoanza kufika kwa wavuvi wadogo wadogo, huo unafuatiliwa hatua baada ya hatua, kuwe na kamati maalum ya kufuatilia hii miradi. Lakini ni miradi ambayo inakuja mizuri, lakini sasa hakuna chochote. Mvuvi ananufaishwa, anapewa zana zote za kuvua makusudi anufaike, lakini baada ya miezi 6 sijaulizwa jambo. Wanakaa kama kikundi, wanauza vyombo, wanagawana pesa. Wiki moja mtu pesa hana, anarudi kule kule alikotoka. Sasa.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.